E bwana we, huu mzigo unaanzia hapa. Ni kwamba mshikaji alikuwa amekuja kumfanyia surprise mke wake. Na mke wake bwana aliweza kufurahi sana bwana, akamkumbatia mume wake. Isitoshe ni kwamba mshikaji alikuwa amekuja kumletea chakula mke wake kazini, na hapa ni ofisini ambako mke wake alikuwa akifanyia kazi. Mshikaji bwana alimwambia mke wangu, asi nimekumisi, yani utafikiri kama miaka 10 hivi. Basi bwana bosi akawa ameweza kuingia na akakuta mshikaji alikuwa amemkumbatia mke wake, lakini mshikaji hakuhitaji kutoa mikono. Bibi kwa aibu akawa anamwambia basi niachie kwanza. Bosi akawa anashangaa, bibi akamwambia huyu ni mume wangu anaitwa Amos, ni mtu mwema sana. Basi mshikaji lakini aliendelea kumshikilia. Bosi pia aliendelea tu kushangaa akasema, oh okay Mr. Amos, habari vipi bwana? Nimefurahi kuweza kuonana na wewe. Basi bwana mshikaji akaweza kumwachia mke wake kibabe kama unavyoweza kuona. Sasa alichofanya ni kumkomoa bosi, alimshika huo mkono kama ni prize hivi. Bosi akaanza kulalamika huku akilia. Bibi akamwambia mwachie basi mwachie. Jamaa alikuwa amekaza soma siara na akamwachia. Ni kwa nini mshikaji anafanya vitu kama hivi? Bosi alibakia tu akilalamika mkono wake unauma. Sema tu akavunga akasema kikweli mke wako ni mtu ambaye anafanya kazi katika uimara sana, kwa kweli nikupongeze. Lakini zaidi ya yote faili hili hapa nahitaji kuweza kutoka. Bwana huyu alikuwa akimcheki tu. Sasa huu ni katika utangulizi katika mambo mazuri ambayo tuko nayo leo mezani. Zaidi ya yote ni kukumbusha kusubscribe katika channel yetu. Karibu sana tuweze kuendelea. Sasa hapa tunaenda kukitazama kisa ambacho kilichopelekea paka mshikaji kwenda ofisini kwa mke wake kumpelekea zawadi. Hivi ilikuwaje? Story inaanzia hapa. Tunamwona mwamba ambaye ni Amos alikuwa yuko na mke wake ambaye ni mrembo sana, na walikuwa wako nyumbani na maisha yao yalikuwa ni mazuri sana. Na hapa bwana Amos alikuwa akipiga story na mke wake kuhusu mambo ambayo yanaendelea, lakini hasa sana walikuwa wanaongelea kuhusu biashara. Jamaa kama anamwambia bwana, biashara zinasumbua kimtindo, lakini sio mbaya, nashukuru Mwenyezi Mungu anatujalia. Lakini zaidi hapo mke wake alikuwa tu ni anamzidi kumlevya kwa mahaba na maneno mazuri. Na wakati wanaendelea kupiga story hapo sebuleni ni kwamba kuna huyu bwana mdogo ambaye alikuwa amekuja, ambaye jina lake alikuwa akifahamika kwa jina la Atoki, na alikuja hapo sebuleni na akaweza kuwasalimia. Bro alimwambia kaa tu hapo wala tusipate shida. Huyu bwana alikuwa ni mdogo wake kabisa wa damu na huyu mwamba hapa, na alivyofika akamwambia nina taarifa nzuri kwa ajili yako mdogo wangu, kwa hiyo anafikiri zitakufaa. Alimwambia hey bro, taarifa gani tena hizo ambazo nataka uniambie? Akamwambia nimekutafutia visa ili uweze kwenda sasa kufanya biashara. Alimwambia bro, kweli umenitafutia visa ya kwenda Marekani? Akamwambia ndio, nimekutafutia visa mdogo wangu, kwa hiyo jiandae, nenda kasimamia biashara visa. Akamwambia kaka, nakuahidi, ninakupromise kabisa sitaweza kukuangusha. Akamwambia usiwaze, na mimi pia nakutegemea, kwa hiyo nahitaji uende ukafanye kazi ambayo inatakiwa ikafanyike. Kumbuka tumewekeza fedha nyingi kwa ajili ya familia yetu, kwa hiyo ninakutegemea, hautaniangusha mdogo wangu, naomba ufanye hivyo. Basi sasa siku zikawa zimepita na yule bwana mdogo akawa ameondoka. Kumbuka pia mtaji mzima mshikaji amepa mdogo wake, lakini leo tunamuona akiwa anaongea kwa simu na akiwa katika hali ya hasira sana, akasema haiwezekani, hili jambo haliwezekani hata kidogo, hii fedha haiwezi kuondoka katika mfumo kama huo. Inawezekanaje mkanifilisi mkasema kwamba pesa zimeweza kupotea katika akaunti zangu? Kumbuka kwamba mdogo wake alikuwa anafahamu kila kitu kuhusu fedha zake, na mdogo wake ameweza kuondoka kwenda nje ya nchi. Lakini tu baada ya siku chache ni kwamba kaka yake ndo hapa anapigiwa simu ni kwamba pesa zote zimeweza kupotea, kitu ambacho kimemfanya mshikaji awe katika hali ya mawazo sana. Akasema Mungu wangu, ninafanyaje mimi maisha yangu? Yaani sielewi mke wangu maisha yanaendaje? Yaani sijajua tunafanyaje. Eti pesa zote nasema kwamba zimepotea. Hivi hiki kitu unaweza ukakiamini, unaweza ukakielewa mke wangu? Inawezekanaje jamani? Oi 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 jamani, Mungu. Jamaa bwana akawa amevurugwa zaidi, yani alikuwa anatamani hata apige magoti. Bwana wewe, yani aelewi anafanyaje kuhusu maisha yake. Sasa mustakabali wa maisha yake unaendaje? Mke wake akawa anamfariji, anamwambia subiria kwanza uwe na mke wake akawa amepata wazo la kumwambia kwamba hebu mpigie basi mdogo wako tujue kama inakuwaje. Mshikaji ikabidi aweze kuinuka haraka haraka achukue simu yake ili aweze kumtafuta mdogo wake, lakini bado bwana hakuweza kufanikiwa kupata chochote. Sasa baada ya mwaka mmoja mshikaji alikuwa tayari na maisha mabovu, na hapa tunamuona alikuja kuazima pesa kwa huyu mwamba mmoja ambaye ni muhuni sana hapa mtaani, na uaga akikuazima pesa usipolipa ni kwamba lazima aje akuwashie moto. Akamkabidhi hiyo pesa mshikaji na akamwambia bwana, hakikisha pesa yangu umeileta kwa muda husika. Lakini pia hawa masela hapa pembeni wakaendelea kumwambia bwana, ukizingua tunakuzingua, hiyo pesa tunahitaji kwa muda ambao tunataka, wala usije kutuzingua. Huyu bidada hapa alikuwa anatiatia biti kidogo. Sasa bwana, baada ya hapo kwamba mshikaji alivyoweza kuacha hapa ni kwamba alienda kununua vitu ambavyo alimfanyia mke wake surprise kwa sababu ilikuwa ni happy birthday yake. Bwana mshikaji anampenda sana mke wake na ana wivu naye sio kawaida. Na baada ya kuwa amefika bwana, alianza masebeni akamwambia, oh, karibu mke wangu jamani, kilembo changu wewe jamani, kitoto cha 2000 bwana wewe. Mahagi pamoja na mabusu yaliendelea. Akamwambia nimekuandalia kitu ambacho ni special kwa ajili yako. Lakini baadaye bwana, tunaona wakiwa wako chumbani katika mahaba mazito kama unavyoweza kufahamu bwana, baada ya zawadi unajua mambo yanayofuatiaga bwana wewe. Wakiwa hapo sasa, bibi akaona amuulize mume wake kwamba umetoa wapi hiyo pesa. Mshikaji bwana alivyosema ni wapi ametoa pesa, bibi bwana alishtuka sana, akasema hivi unawezaje kwenda kumwazima ule jamaa? Unamfahamu mtu yote akimwazima pesa ule jamaa huaga ni kesi jamani. Sasa unaendaje kwenda kuazima Ile pesa. Jamaa akamwambia hapana, mke wangu mimi nitarudisha tu hiyo hela, nina mshikaji hapa namdai, kwa akishanirudishia tu naenda kumpa hela yake. Mke wake akamwambia lakini mume wangu jamani, haya basi mimi bana iye tu nikuangalie unafanyaje. Lakini sasa tunamwona mwamba hapa ameshtuka, ni kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kimegonga bwana, kumbe ulikuwa ni mlango umegongwa, na kwa hasira sana, na alijiuliza ni nani ambaye anakuja kugonga hapa mlango nyumbani kwangu katika hali kama hii. Akaona sio mbaya, ngoja sasa nifanyaje, niinuke. Akawa ameinuka hapa sasa kuelekea mlangoni, aende akaangalia ni ambaye anayegonga mlango bwana. Kumbe walikuwa ni wale masela na muda wa kulipwa hela ulikuwa umeshapita, lakini mshikaji siku zimepita na hajawalipa hela yao. Sasa wakawa wamekuja na kukwambia mtu tatu hapo, wakaanza kumletea mbanga. Mshikaji akamwambia lakini jamani nisubirieni kidogo, kuna mtu kanikwamisha. Wakamwambia kwanza piga magoti kwa dakika usituzingue. Bwana ghafla mke wake naye akawa amesikia hizo kelele, akawa amekuja, wakaanza kumletea shazi na kwambia huyu bidada nakwambia ni gaidi sio poa. Akamwambia sasa sikiliza bro, usituzingue tena. Oya kama vipi, kwanza hebu kwanza tumchamshe kwanza kidogo, tumpige pige huyu naye sister huko, akadhani nikupige gongo la uso. Umshikaji hapa pembeni akawa amewazuia, akamwambia sasa sikilize, akamwambia Amos, sasa mke wako itabidi tuondoke naye mpaka utapoleta hela. Mke wake Amos akasema hapana hapana jamani, kuna hela iko ndani, ngoja nikachukue niwaletee. Haya fanya haraka, sasa ulikuwa unasubiri nini mpaka sasa? Amos bwana akiwa na yeye yuko chini hapo, akamwambia sasa sikiliza, hii hela ambayo mke wako ameitoa, ngoja kwanza tuihesabu. Ikabidi huyu bidada aweze kuichukua na kuihesabu kwanza, na alivyoihesabu bwana, wakaja wakagundua kwamba hela ambayo ameitoa bwana haijaweza kuenea, lakini waliendelea pia kumtiatia biti hapo, wakamwambia sasa tusitende masuala ya masiala, hii hela bado haijatosha. Bwana Amos naye ikabidi aweze kujipiga search ili aweze kuangalia kwamba kuna hela yote labda anaweza kana aweze kuwalipa hawa wana waweze kuondoka, ili tu ili vangi liweze kupungua hapa nyumbani. Bwana wewe ni kwamba ni hatari sana. Na baada ya hapo bwana wakawa wameweza kuondoka, na baada ya kuwa wameondoka, bibie bwana alibakia akimlaumu sana mume wake, akamwambia sasa jamani, wewe si nilikwambia usichukue hela kwa hao watu, sasa angalia kitu gani ambacho kimetokea, angalia jinsi walivyokuja hapa kutufanyia hizi fujo zao hapa. Lakini Amos alimwambia sikutegemea kwamba itatokea hivyo. Sasa tunaona ni siku chache baadaye zimeweza kupita. Amos alikuwa ametengeneza furniture yake na alikuwa anampelekea mteja, akamwambia mke wangu nakuja nisubirie. Mke wake akamwambia sawa, haina shida. Akamwambia okay baby, baadaye kidogo. Bwana wakati mke wake kabaki hapa ofisini katika kijumba hiki cha seremala bwana, akawa amekuja bwana mmoja alikuwa anaulizia njia kwamba amepotea, na alikuwa anaulizia direction ili aweze kuelekea mahali ambapo anahitaji. Mke wake akamwambia oh okay, ulikuwa unataka kuelekea huku juu, sawa, kwa hiyo pita hivi kwanza nyuma, kuna njia fulani ambayo utaweza kuiona itaweza kukufikisha. Akamwambia oh, nashukuru sana kwa kweli, nilikuwa sifahamu. Lakini wakati anataka kuondoka bwana Amos akawa amefika, na alivyomkuta huyu bwana hapa akawa amekasirika sana. Mke wake akajaribu kumuelezea, alikuwa tu anaulizia tu direction ya kuelekea mahali ambako anakotaka kwenda. Mshikaji naye akamwambia bwana, nilikuwa nikuja tu kuulizia kuhusu njia, wala sio jambo lolote lile. Lakini Amos kwa sababu wivu juu ya mke wake bwana, hiki kitu hakutaka kukielewa, akamwambia tena sitaki masiala, unapitaje unaulizia ulizia nini hapa tena, toka hapa bwana. Wakawa wamezushana maneno sana. Lakini leo hapa Amos tunamwona akiwa analalamika kwamba muda unaenda bwana, nataka tuondoke. Ghafla mke wake akawa tayari kashamaliza kujiandaa na kuweza kutoka. Akamwambia mume wangu, vipi, unanionaje nilivyopendeza? He, niambie. Akamwambia hapana, hujapendeza chochote kile. Mke wake akawa anashangaa, akamwambia ndio hujapendeza. Aya, sasa hapo juu umepacha ili paweje? Mke wake akawa anaangalia, akamwambia sasa sikiliza, hizo nguo nenda kabadilishe. Wewe ni mke wangu, ushakuwa mke wangu, huwezi kuvaa nguo kama hizo tena. Wewe sio binti wa 2000. Bwana, kilichokuja kutokea ni kwamba sasa mke wake ikabidi aende akavae hayo mashuka. Akamwambia wow, sasa hapo ndo umeua mke wangu, yani hapo unyama, yani hapo umefanya sasa, yani hapo umependeza, umekuwa mke wa mtu sasa, yani hapo wewe umekuwa mke wangu, yani hapo umetisha kabisa mke wangu. Lakini mke wake alikuwa amekasirika, yani amenuna, lakini mshikaji bwana alikuwa ndo anafurahi kumuona mke wake akiwa amevaa mavazi kama hayo ya kujistili namna hii. Akasema sasa hapo ndio sasa yani umependeza. Mke wake akamwambia haya, kwa ndio umefurahi. Mshikaji akamwambia ndio hapo sasa ambako mimi nilikuwa nataka, angalia jinsi ulivyopendeza, yani umenichanganya wewe mtoto, yani sio poa. Mke wake tu akawa anaendelea kumwangalia mwamba, anaendelea kutupia tupia maneno yake, kuendelea kumsifia mke wake, lakini mke wake alikuwa hajafurahia kabisa. Lakini bwana Amos alikuwa anapenda sana kumwona mke wake akiwa katika muonekano kama huo, kwa sababu ya wivu tu aliyokuwa nao dhidi ya mke wake, na kwa sababu basi ameweza kufilisika, yani hana hela kwa sasa hivi, ni kwamba ni fundi seremala. Hivyo tu alikuwa anafurahi kumwona mke wake akiwa katika hali kama hii. Bwana wewe, baadaye sasa tunamwona bwana Amos pamoja na mkewe. Mkewe akaendelea kumwambia, lakini mume wangu mimi natamani niweze kufanya kazi, yani sitamani tu kuendelea kukaa hapa, na nakumbuka mara ya mwisho wewe mwenyewe unafahamu ulivyoweza kuniharibia kazi. Maana kumbe mke wake baada ya kuwa ameweza kufilisika, mke wake bwana ni amesoma. Sasa alikuwa ameajiriwa kwenye ofisi moja hivi ambapo sasa bosi wake ni huyu mbaba hapa, na leo alikuwa anaweza kumpa taarifa za ofisi, ni vipi ofisi inavyoweza kuendelea, taarifa nyingine nyingine za kuhusu masuala ya mitaji ya kampuni. Lakini ghafla Amos aliingia kwa hasira, akasema sasa mnanizuia kwa nini? Alafu nawe kwa nini upokee simu zangu? Akamwambia niko hapa na meeting na bosi, tuna kikao. Akamwambia kwa kikao chako wewe na bosi wako ndio unashindwa kupokea simu zangu? Akamwambia hapana. Lakini bosi wake pia aliendelea tu kutazama, akasema sasa wewe mwanangu, wewe kama mke wako unataka akae nyumbani tu usimwache. Lakini pia mke wake aliendelea kumbembeleza mwamba, lakini mwamba aliendelea kukataa. Lakini bosi naye pia alijikuta sana anaingilia, akasema sasa sikiliza, wewe ni mwanaume kama mimi, sasa kama wewe hutaki mke wako akae na watu Watu wengine, si ukae naye huko nyumbani. Mke wako akiwa yuko hapa ujue ni mali yangu mimi, kila kitu lazima nimtumikishe mimi. Akamwambia unasemaje? Yaani unasemaje kwamba mke wangu kwamba akiwa hapa ni mali yako wewe? Hivi unaelewa unachokiongea? Unaelewa unachokiongea? Unajua uchungu wa mke wewe? Bosi bwana alichokikosea sasa akasema huwezi kunifundisha ni kitu gani nifanye katika ofisi yangu. Mke wako akiwa hapa lazima asikilize mimi ninachokifanya. Mwana anakuambia Amos alichemka vibaya, akatamani kwenda kumshika bosi mwenyewe kwanza. Kwanza unajionaje wewe? Bwana Amos alitaka kukiwasha, akamshikilia kwanza bosi tai yenyewe akaivuta, akamwambia nini nitakupasua. Bosi bwana jicho lilimtoka kani kwamba kabana na mjusi. Lakini mke wa Amos bwana aliamua tu kumtuliza mume wake na kuweza kumvutia nyuma. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa sababu ambayo iliyopelekea mke wa Amos kuweza kufukuzwa kazi ambayo alikuwa ameipata, na kumwambia kwa kweli yani asipende kukaa hapa na ikiwa kabisa nimesoma na nina uwezo wa kuajiliwa na unanifahamu mimi naweza kufanya kazi. Mume wake alimwambia okay sawa, nenda basi kaombe kazi. Nenda katafute kazi nyingine uweze kufanya. Akamwambia sasa na yenyewe pia nikipata usije tena ukafanya vitu kama hivyo. Yaani mimi sipendi kwa kweli unavyofanya. Hivi kwani wewe uniamini mimi? Uniamini? Uniamini kabisa kwamba mimi naweza nikafanya kitu ambacho kinakuwa ni kizuri? Akamwambia mimi nakuamini sana mke wangu na unajua nakuamini na nakupenda. Kwa hiyo nenda tu kuombe kazi. Akamwambia sawa, haina shida, mimi naenda. Lakini sitamani tena nione haya mambo yakiendelea. Yaani kwa kweli mimi sielewi vitu ambavyo unavyofanya. Bwana Amos tu akaona kwanza apoe awe mkimya kwa sababu mke wake bwana amekasirika sana zidi ya yote ambayo jamaa amekuwa akiyafanya. Akamwambia okay sawa, nenda basi kaombe kazi, katafute kazi, kama utaona kuna tangazo la kazi nenda kafanye. Mke wake alishangaa sana akasema okay basi haina shida, lakini aliendelea tu kusisitiza. Amos naye pia alimwambia hapana mke wangu, usinifikirie hivyo, nimeacha hizo tabia. Sasa ni siku chache baada ya kuwa zimepita, baada ya kuwa amefanya kazi nyingi sana hapa ofisini, tunamuona sasa bibia alikuwa ameenda katika ofisi moja hivi na akawa ameweza kupata kazi, na huyu bosi aliweza kupitia document za bibia na CV yake ilionyesha kabisa kwamba anastahili kuweza kuajiliwa katika ofisi hii. Huyu bosi alimwambia oh, hongera sana kwa kweli umeweza kufanya vizuri, lakini pia nipende kukupongeza ya kwamba umeweza kupata kazi katika ofisi yetu hii. Karibu sana tuweze kushirikiana katika masuala ya kazi bwana. Wakaweza kupeana mikono na kuendelea kushukuru sana. Bibia aliendelea kushukuru sana kwa bosi, akamwambia nashukuru sana kwa kunipokea. Akamwambia usihofu, wewe karibu sana katika ofisi hii, tunatamani tupate watu kama wewe ambao CV zao zimekamilika. Akamwambia usiwe na shaka katika hilo, nashukuru sana bosi. Bwana wewe, walipeana mikono kwa muda mrefu sana. Sijui Amos angekuwepo, sijui kitu gani kingeweza kutokea, maana jamaa lina wivu sio kawaida. Basi bwana, baada ya hapo ni kwamba sasa bibie akawa ametoka hapa ofisini na kuweza kurudi nyumbani. Amos naye alikuwa amerudi kutoka katika shughuli zake, alikuwa kachoka choka. Bibi akamwambia nina taarifa nzuri, lakini akamwambia taarifa gani? Akamwambia bwana, mme wangu nimeweza kupata kazi, lakini bosi wangu ni mwanaume. Akamwambia kama bosi wako mwanaume hapana. Akamwambia sasa kwani kuna shida gani? Si ni bosi wangu tu. Akamwambia we, bosi mwanaume, yani bosi wako mwanaume, hilo jambo haliwezekani, hauwezi kufanya kazi kwa mwanaume. Akamwambia sasa jamani, mme wangu kuna shida gani? Bosi wangu tu si ni mwanaume, kwani kuna shida gani? Kwa hutaki bosi wangu awe mwanaume, kwa ina maana bado uniamini kwamba mimi ni mwaminifu kwako? Yaani mimi kabisa yani nikusaliti wewe mme wangu. Akamwangalia tu akamwambia hapana, hilo jambo haliwezekani bwana, hilo jambo haliwezekani. Yaani huwezi ukafanya kazi kwa mwanaume. Yaani bosi wako awe mwanaume, hilo jambo haliwezekani hata kidogo. Mke wake akawa ameinuka kwa hasira akawa ameondoka. Jamali na wivu sio poa. Bibie lakini siku bwana zikawa ni chache tu akaweza kupata tena kazi nyingine. Amos bwana akawa amemkubalia mke wake, akamwambia kama bosi wako ni mwanamke haina shida, mimi nimekubali. Akasema umesemaje mume wangu? Yaani umekubali kabisa? Akamwambia bwana ase nimekubali. Mke wake bwana alikuwa amefurahi sana, akamkumbatia akamwambia basi inatosha, inatosha basi, maana niko hapa mwenzio niko nakula saizi, hebu niache kwanza nile, lakini zaidi ya yote naomba tufanye kazi kwa bidii na naomba uwe makini sana kuhusu mambo mengine ya nyumbani. Akamwambia ila hapo ondoa shaka, yani ondoa shaka kabisa, mimi si unanijua mke wako jinsi nilivyokuwa makini. Akamwambia nafahamu hilo jambo, mbona wala sinaga shida katika hilo jambo. Mshikaji bwana basi wakaendelea kupiga mastori mawili matatu, huku mke wake pia akaendelea kumpigisha story. Yani jamani amechanganyikiwa na amevurugwa kuhusu mke wake. Yani ukimgusa mke wake aisee, au umetafuta mambo mengine. Lakini pia utani utani ukawa umeendelea, mshikaji bwana akawa analisha chakula na mke wake. Ushakulishwa ndugu yangu, au ndio vile tena uko single, I'm single au vipi? Bwana mzigo ndo huu hapa tunaendelea nao. Basi mkewe akaendelea kumlisha katika hali kama hiyo mwanangu. Yani kama unavyoweza kumtazama mtoto watu kwa kweli mashallah, Mwenyezi Mungu amemjalia, ana ngozi yake hiyo ya mtume nakwambia sio kawaida. Mshikaji bwana anaendelea kuburudika katika mapenzi mazito yeye na mkewe. Sasa leo mke wake alikuwa yuko hapa ofisini na mshikaji bwana aliweza kuingia hapa. Alivyofika bwana, sasa mke wake akawa anajiuliza, jamani mbona umekuja hata bila taarifa hapa ofisini? Amos alimjibu mke wake akamwambia nimekuja tu kuweza kukutazama, lakini nahitaji kuweza kuonana na bosi wako. Hivyo mke wake Sasa amesimama ili kwenda kumkutanisha sasa na bosi wake. Hivyo bwana ikabidi waweze kwenda kuonana na bosi, na hivyo basi wakabidi waweze kuongozana pamoja na mkewe basi waweze kwenda kuonana na bosi. Lakini dakika chache baada ya kuwa wameenda kuonana na bosi waliweza kurudi, na bibi alikuwa amenuna kimtindo fulani, lakini jamaa ikabidi aweze kumbembeleza mke wake na kumwambia tu ni mambo ya kawaida, basi mke wangu usinune, si nimekuja tu kumuona bosi wako. Lakini mke wake akamwambia bwana hapana, hapa tuko ofisini bwana, hapa tuko ofisini. Mshikaji akataka kuondoka, mke wake akamwambia basi sasa sikiliza sasa, nenda nyumbani kaweke mambo vizuri, afu leo jioni tukirudi kutakuwa na michezo fulani hivi. Jamaa akasema aya, we usiniambie, yani yale masuala ya we ai mama, mtoto utaniua wewe ese, yani mtoto utaniua. Sasa alipomchanganya ni hapa alipomwambia basi nyumbani leo uwahi kurudi, basi naenda kujiandaa, sijui nikuandalie nini mtoto wewe. Yo, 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 yo. Mshikaji bwana alikuwa na vibe la kutosha. Mke wake akamwambia sasa sikiliza sasa, hapa tuko ofisini mwanangu, hapo kwanza nenda nyumbani bwana kwanza. Mshikaji akamwambia mimi naenda nyumbani, lakini si unajua tena yale masuala ya nimehamisi kinoma yani.
Ai.
Mshikaji bwana ikabidi aweze muaga mke wake kama hivyo. Basi mimi nikukaribisha kuendelea kusubscribe. Huu sasa ni mwendelezo wa hiki kitu kizuri ambacho tuko nacho. Mimi nikwambia asante, karibu sana, tuendelee kuwa pamoja, okay?